Habari wapenzi, karibuni tena darasani. Natumaini mwazima kabisa. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kufanya tracking extension ambayo watu wengi waliliomba sana darasa hili, na leo tunakwenda kulifundisha hapa hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ya kufanya extension yetu, tutakwenda kwanza kupasua upande wa katikati, tutaacha katikati, alafu then pembeni ya ile sehemu ya katikati tutaweka mbinjuo upande wa kulia pamoja na wa kushoto, ile way ya katikati. Kwa wasusi watakuwa wananielewa ninapozungumzia way ya katikati, na kama hujaelewa, mbele ya video hii utakwenda kuelewa kile ambacho tunakimaanisha. Tutaweka mbinjuo upande wa kulia na wa kushoto, lakini kale kambinjuo kako utakwenda kukaweka kwa nyuma kidogo, haukaanzii mwanzo. Unaona jinsi ambavyo tumekifanya? Haya, hiyo way ya katikati ambayo nilikuwa naizungumzia ndio hiyo hapo ambayo tunakuonyesha. Katikati tutapasua hivyo. Unaona nywele zitabaki kulia na kushoto, then upande wako wa kushoto utaweka kambinjuo kama hako ambako kanaonekana, na kulia utaweka kambinjuo hako hapo, lakini hakikisha hivyo vimbinjuo usivianzie mwanzo. Hivi vinywele ambavyo tunaweka ni kwa ajili ya kusupport kushonea weaving yetu, ambayo kile kipande ambacho mbele ukitaka kubana style ya way ya pembeni nywele zining'inie, ndio itakwenda kusapotiwa na hizo mbinjuo ambazo tumesuka hapo. Haya, hiki kipande chetu utakifunga cha kwanza hiki utakifunga vizuri. Mwisho wa video yetu tutakwenda kuona hii tracking extension itakavyotuwezesha kubana staili zaidi ya 5 tofauti tofauti. Utakapomfanyia mteja wako extension hii itamsaidia yeye kuwa anabana staili tofauti tofauti kwa kupitia nywele hii moja ambayo umemsuka. Twende tukaone hatua ya pili. Hiyo ni hatua ya kwanza na ndio ya muhimu sana. Hakikisha umeifanya kwa kufuata hatua ambazo mimi nimezifanya hapo. Utakata nywele upande wako huu wa kulia kama ambavyo mimi nafanya. Unaona kipande cha mbele, fanya kama video yangu inavyoonyesha, utakwenda kupata matokeo mazuri kabisa. Suka hicho kipande cha kwanza hapo, unaona? Kisuke hicho kipande kama ambavyo mimi naelekeza. Kumbuka nywele ambayo tunaisuka hapa tunafanya tracking extension. Zipo extension tofauti tofauti, lakini hii ambayo tunaifanya ni tracking. Kwa hiyo ungana na mimi vizuri kabisa, tufuatilie hatua kwa hatua uone jinsi ambavyo tunaifanya. Haya, baada ya kumaliza kusuka hicho kipande cha kwanza, then kata cha pili kama ambavyo nakuonyesha hapo. Usizungushe duara tu kawaida. Kata kama mimi ambavyo nakuonyesha. Usilizungushe duara tu ukakata duara kama duara. Hii inakuwa na kamgongo kama ambavyo inaonyesha hapo. Then utakata pia nyuma na upande ule wa kushoto utafanya kama ambavyo umefanya kulia. Halafu zungusha nywele yako hiyo. Sasa isuke kwa pamoja round yote, tunasuka nywele moja ambayo ni kubwa, kama mimi ambavyo nafanya kwenye video yangu hapo. Wakati tunaendelea kusuka, ningependa kukusisitiza na kukukumbusha wewe ambaye kwa mara ya kwanza ndio umekutana na chaneli yetu, karibu sana, tunakukaribisha kuendelea kufuatilia mafunzo yetu, lakini usisahau kusubscribe ili kuwa mwanachama wetu, na pia usisahau kulike na kushare video zetu ili wengine pia waweze kujifunza. Haya, baada ya kumaliza, tutakwenda sasa kusuka nywele ambazo zinafuata tu. Kumbuka ule tumeusuka ni mkanda ambao umezunguka pembeni. Then sasa ukishamaliza kile kinywele chako utakuwa unasuka nywele moja kubwa moja ndogo. Tulianza na kile kinywele chembamba, iliyofuata utaisuka ni kubwa, halafu hiyo inayofuata pia itakuwa ndogo, utaisuka mbinjuo kama ambavyo tumeisuka ile ya kwanza. Kwa hiyo kanuni itakwenda nywele moja kubwa, nywele moja ndogo. Lakini hakikisha nywele zako ndogo zote utakuwa unazianzia kwa ndani, hauanzii mwanzo. Angalia nywele ambayo unasuka hapo, unaianzia kwa ndani. Hizi nyembamba ndizo ambazo tutakuja kushonea weaving zetu. Kwa hiyo zinatakiwa unaposhonea, ili mteja wako aweze kubana style tofauti, zifunikwe pamoja na nywele zile sehemu ambazo tumeshonea. Ndio maana tunaacha kanafasi kidogo ambayo nywele itabaki. Hizi kubwa ambazo zinaonekana tutakuja kuzifumua. Kwa hiyo kubwa zitakuja kufumuliwa na zitabaki tu kama nywele zitapasiwa. Hizi tunazosuka mbinjuo mwembamba ndio tutakazotumia kwenye kushonea weaving yetu. Kwa mtu ambaye anafahamu tracking, ni style ambayo unashonea weaving lakini nywele za mteja zitabaki. Ziko baadhi ya nywele zinabaki na ziko sehemu ambazo utashonea weaving. Kwa mchanganyiko wa nywele za mteja pamoja na ile weaving ambayo umeshonea ndio inatupa maana ya hiyo tracking shoe yetu ambayo tunaizungumzia hapa ni tracking extension. Tunashona kwa kutumia mfumo wa tracking wa kuingizia weaving huku na nywele zinabaki. Ukishasuka, angalia jinsi ambavyo tunafanya hapo.
Utakwenda kuunga kipande chako upande wa kulia na kushoto, pale katikati zinapokutana utaunganisha hivi vipande vyako. Hakikisha unavikutanisha katikati, alafu unasuka mkia unakuwa mmoja. Tulikata kile kinywele chetu upande wa kulia, then tumemalizia kushoto, lakini katikati unaviunganisha mkia unakuwa mmoja. Baada ya kusuka hii, tutakwenda kusuka kubwa. Kwa hiyo kanuni itakwenda ni moja nyembamba, moja kubwa, moja nyembamba, moja kubwa, mpaka tunamaliza. Lakini hakikisha nywele yako ya mwisho iwe nyembamba wakati unasuka. Unaona tunavyokuonyesha hapo? Kwa hiyo hiyo inayofuata tutakayokwenda kukata itakuwa ni kubwa. Haya, hapo ni baada ya kumaliza. Angalia jinsi ambavyo tumepanga. Hii ni ile ya katikati, then moja nyembamba, moja kubwa, moja nyembamba, moja kubwa. Hakikisha nywele yako ya mwisho katika mzunguko huu kusuka iwe nyembamba. Haya, baada ya hapo tutakwenda kuonyesha weaving yetu ambayo tutakwenda kuishonea, ambayo ni shushu sisi ambayo tumetumia leo. Unaona jinsi ambavyo tunakuonyesha. Angalia huo mpangilio ambavyo jinsi tumeupanga vizuri. Fuata hiyo kanuni ambayo tunaionyesha hapo. Kama ulitamani sana kuijua hii style, hakikisha tu unafuata mpangilio vizuri. Haya, weaving yetu ni hiyo hapo. Tutatumia shushu, lakini unaweza kutumia weaving yoyote ambayo wewe utapenda kushonea kwa siku hiyo ambayo utakuwa unafanya extension yako. Haya, tutaanza kushonea kipande chetu cha mbele. Kama ambavyo unaona, tunashonea ile weaving tumeziunganisha pisi mbili, tunashonea kwa pamoja hapo. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Hakikisha unashonea vizuri na tumeunganisha vipande viwili. Usishonee moja moja, labda kama uwe na weaving ambayo ni chache sana. Lakini kwa sababu ambayo tulikuwa tunatumia tumeshonea mbili mbili. Na nywele yako ile ule mbinjuo utashonea nje na ndani. Naomba tuwe makini. Tunashonea nje na ndani kwenye ule mbinjuo. Hapa tunaposhonea ni ile sehemu ya juu ambako ni nje. Then nitakuonyesha jinsi ambavyo tutashonea tena kipande kingine. Hapo tumeunganisha vipande viwili. Tumeshona hiyo. Unaona weaving zetu hapo tulivyokata ni mbili. Haya, angalia kwenye hii hapa nikikuonyesha vizuri. Hapo nashonea hii ya juu. Ili uelewe ninavyosema tunashonea nje na ndani maana yake ni nini. Hiyo ni ya kwanza tunaishonea hivyo. Ambazo hizo ni mbili tumeziunganisha kwa pamoja. Utashonea kwenye ule mbinjuo, lakini mbinjuo tutaushonea mara mbili. Kwenye mbinjuo mmoja tutakwenda kuishona mara mbili. Hapa tumeshonea juu peke yake. Unaona hii ya kwanza tumeshonea juu peke yake na hii ya pili tunashonea juu peke yake. Hapo nimeshashonea mbili. Sasa nitakwenda kukuonyesha raundi ya pili unashoneaje mbili mbili kwenye huo mbinjuo wako. Haya, hapo tunafunga vizuri baada ya kumaliza, then nikakuonyeshe jinsi ambavyo unashonea ule mbinjuo, unashonea pisi mbili mbili. Haya, angalia kwenye hiyo. Umeona tunavyofunua inaonekana upande wa chini haujashonewa. Haya, hapo tumeshonea juu peke yake. Katika ule ule mbinjuo ambao tumeshonea juu peke yake, ninakwenda kupitisha mkanda mwingine chini. Kwa hiyo nitaishonea hii nywele mara mbili. Nywele moja ya mbinjuo wetu nitaishonea mara mbili. Unaona hapo imeshashonewa. Sasa nachukua pisi nyingine za weaving nashonea kwa chini. Lakini hizi ninazoshonea pia zimeunganishwa vipande viwili. Unashonea kwa chini. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Kwa katika mbinjuo moja itakuwa na vipande vinne ambavyo vimeunganishwa ni pisi mbili mbili, kwa maana ule mkanda wa juu una pisi mbili za weaving na huu mkanda wa chini una pisi mbili pia. Unaona jinsi ambavyo inakuwa. Kwa kale kamkia ketu kanakuwa katikati, juu umeshonea na chini umeshonea. Utafanya hivyo katika kila nywele yako nyembamba ambayo umeishonea. Baada ya hapo zile kubwa tutafumua na kuzipasi kama ambavyo video yetu inaonyesha hapo. Fumua nywele zako, zipasi vizuri. Na kwa wale ambao huwa wanauliza kwamba mimi kama sina pasi, jamani, kwenye staili hii kidogo itakuwa ni changamoto. Ukipasi nywele yako ndo huwa inapea, inachanganyika vizuri na weaving yako. Kwa hiyo ni lazima uwe na pasi ili uweze kufanya staili hii. Angalia jinsi ambavyo tunapasi nywele yako vizuri. Kingine, hakikisha umechagua weaving ambayo inaendana rangi sawa na nywele za mteja, itakwenda kuwa na muonekano mzuri. Hii weaving mtu akifanya extension anakuwa na muonekano natural. Yaani ni ngumu kujua kwamba sio nywele zake kwa sababu inakuwa inachanganyika na nywele zake vizuri na kuwa na muonekano ambao ni natural. Ukishamaliza kile kimkia pia unakifumua na hakikisha umekishonea vizuri ili nywele yako isifumuke. Unaona tunavyokifumua kwa sababu tushashonea, kwa hiyo hakiwezi kufumuka kwa urahisi. Na wakati wa kushonea hakikisha unakizingatia ile sehemu ambayo umeunga zile nywele zako kupitisha uzi vizuri isiweze kufumuka. Kwa hiyo vile vimikia vyembamba utavifumua vyote.
Yes, na hapo sasa tunakwenda kuona muonekano wa mwisho. Angalia sasa style hiyo ni namba 1 ambayo mteja wetu tumembana. Unaona jinsi ambavyo imekaa vizuri kama nywele zake kabisa. Kwa hiyo hiyo ni style ya kwanza. Twende kwa pamoja vizuri. Yes, hiyo ni style namba 2. Nywele yake imepasuliwa wei katikati, imelazwa vizuri, huwezi kujua kama ameshonea, amefanya extension hapo katikati. Nywele imelazwa vizuri, inaonekana kama ni nywele yake. Tumepeleka nyuma. Hiyo ni style namba 2. Unaona jinsi ambavyo amependeza. Tutakwenda kuona pia namba 3. Angalia hiyo namba 3 sasa. Ile ile amepeleka nyuma na unaweza ukabana ukafunga hivyo ukawa smart kabisa. So simple, haijajaa, haina makorokoro mengi. Hiyo ndio extension ambayo tunamaanisha. Unaweza ukabana chochote kile ambacho unakihitaji. Hiyo ni style namba 3. Twende tukaone style namba 4 kwa wale ambao hawapendi kuguswa guswa. Hiyo ni style namba 4. Unaweza ukaifunga hivyo, umepasua wei yako, mtu akajua ni nywele zako kabisa, kwa sababu imepea kabisa na nywele. Funga, bana kibanio chako kama unavyoona mrembo wetu jinsi alivyopendeza hapo. Hiyo ni style namba 4. Tutakwenda pia kuona style namba 5. Haya, hiyo ni style yetu namba 5. Tumeweka wei ya pembeni na mrembo wetu amegeuza nywele zake upande mmoja, ameweza kuachia. Kwa hiyo unaweza ukaenda nayo kwenye shughuli, inaweza ikatumika. Yaani extension yako utakuwa umefanya lakini ina change style tofauti tofauti. Leo umepata shughuli, unaweza ukabana style kama hiyo hapo, ukatoka zako vizuri. Kesho unaenda kazini, ofisini, ukaifunga smart kabisa. Unaona jinsi mrembo anavyobadilisha style yake. Hiyo ni style nyingine. Kwa hiyo ni style zaidi ya 5 ambazo tunaweza tukachange hapo. Jamani, mimi nawapenda sana, ndio maana tunahangaika kuwaletea vitu vingi vizuri. Video yetu leo imekuwa ndefu sana, lakini nilitamani kushare na nyinyi hatua zote ambazo unaweza ukafanya kwenye weaving hii. Haya, wale wa graduation, wale wadada ambao wanapenda vitu simple simple. Angalia hiyo style jinsi ilivyo. Ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha wale ambao mnapenda sana kujifunza masuala yote ya urembo pamoja na saluni. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ni chuo ambacho tunatoa mafunzo yote ya urembo pamoja na ususi. Haya mnayoyaona tunapokuwa darasani unayapata zaidi. Kwa wale ambao watapenda kujiunga na sisi, karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu za simu ni 0673232339. Karibuni sana. Mimi niseme nawapenda. Karibuni tena siku nyingine.